Wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari watarejea shuleni tarehe 4 Januari mwaka ujayo. Hayo ni kwa mujibu wa kalenda mpya ya shule iliyotangazwa leo na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Kalenda hiyo ina utatanishi kwani kuna kipindi ambapo baadhi ya wanafunzi watakuwa likizoni, wenzao wakiwa shuleni. Mwanahabari wetu Charity Mwangi na taarifa kamili kuhusu kalenda hiyo inayobadilisha mihula ya masomo.
Wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wamekuwa shuleni tangu Oktoba tarehe 12 mwaka huu. Muhula wao wa pili unatarajiwa kuisha tarehe 23 Disemba mwaka huu na kisha wataingia muhula wa tatu Januari tarehe 4 mwaka ujao. Kinaya ni kwamba wenzao wa madarasa mengine waliosalia nyumbani watakuwa wakianza muhula wao wa pili siku hiyo hiyo ya Januari 4. Hapana shaka mpangilio huu unatatanisha. Lengo la Wizara ya Elimu ni kupunguza pengo la muda uliopotea kati ya Machi na Disemba mwaka huu. Wanafunzi watasalia shuleni kati ya Januari tarehe 4 na Machi tarehe 19. Watapumzika kwa muda wa wiki 7 ili kuruhusu watahiniwa wa KCPE na KCSE kufanya mitihani yao.
We all understand that the school term has been adjusted to ensure the curriculum is covered ahead of the KCPE and KCSE. I kindly urge teachers to employ innovative approaches to ensure full syllabus coverage is achieved in a desirable manner.
Wanafunzi wa gredi la 4 na wale ambao watakuwa wamekamilisha KCPE watapewa likizo kati ya tarehe 10 Mei na Julai tarehe 16 mwaka ujao, wakati wenzao watakuwa wakisoma watatu. Tarehe 26 Julai wanafunzi wote watasonga mbele, huku watoto wenye umri wa miaka 4 wakijiunga na darasa la PP1.
We are drawing important lessons from the partial reopening that has taken place since October. We are confident that we will remain on the right trajectory to finding the winning formula.
And we have agreed this with the Ministry of Education that we will not open schools just because we have said that we are going to open schools. We will be guided more by the situation in the country.
Tume ya Walimu TSC imefanya mpango kuhakikisha matibabu yao ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 yatagharamiwa kwa bima. Lakini kwa walimu wenye umri wa zaidi ya miaka 58 na wenye maradhi yanayosababisha maafa kutokana na COVID-19 wametakiwa kusalia nyumbani. Aidha, TSC imewahakikishia kuwa hawatapoteza kazi zao.
We are encouraging teachers who are aged 58 and above and those with pre-existing conditions to work from home as much as possible. These teachers can be utilized in offering critical duties such as preparing schemes of service, schemes of work, teaching aids, and marking, amongst others.
Kazi kubwa sasa iko mikononi mwa wazazi, walimu na maafisa wa utawala kuhakikisha kwamba shule zitakuwa tayari kupokea wanafunzi wote mnamo Januari kwa kutoa suhula za kuwakinga kama maski, maji ya kunawa, vieuzi na madawati yenye kudumisha umbali ili kuzuia korona. Charity Mwangi, NTV.